Elie Mpanzu, Eli anachanganya mipira kutafuta nafasi, Elie Mpanzu akapasi ndani huku mpira ambao anatoa nje. Naambiwa ni kona. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda ile jaza ndani. Rushine De Reuck anaufungua msimu kwa wekundu wa Msimbazi. Kona safi kabisa, Jean Sharawa anakwenda juu akitazama kwa macho yote mawili ule mpira. 19-20. Alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Wanakwenda kutangulia. Alikuwa huru, alizungusha tu kichwa chake kile mpira ambao unakwenda kupokelewa kwenye net. Rushine De Reuck ndio jina ambalo linasoma kwenye jezi yake. Elie Mpanzu, Eli anachanganya mipira kutafuta nafasi, Elie Mpanzu akapasi ndani huku mpira ambao anatoa nje. Naambiwa ni kona. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda ile jaza ndani. Rushine De Reuck anaufungua msimu kwa wekundu wa Msimbazi. Kona safi kabisa, Jean Sharawa anakwenda juu akitazama kwa macho yote mawili ule mpira. 19-20. Alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Wanakwenda kutangulia. Alikuwa huru, alizungusha tu kichwa chake kile mpira ambao unakwenda kupokelewa kwenye net. Rushine De Reuck ndio jina ambalo linasoma kwenye jezi yake. Elie Mpanzu, Eli anachanganya mipira kutafuta nafasi, Elie Mpanzu akapasi ndani huku mpira ambao anatoa nje. Naambiwa ni kona. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda ile jaza ndani. Rushine De Reuck anaufungua msimu kwa wekundu wa Msimbazi. Kona safi kabisa, Jean Sharawa anakwenda juu akitazama kwa macho yote mawili ule mpira. 19-20. Alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Wanakwenda kutangulia. Alikuwa huru, alizungusha tu kichwa chake kile mpira ambao unakwenda kupokelewa kwenye net. Rushine De Reuck ndio jina ambalo linasoma kwenye jezi yake.